Baada ya mwili wa Brigita Sanga mwenye miaka 19 kupatikana kwenye kifusi cha jengo la ghorofa lililoporomoka katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, baba mzazi wa binti huyo amedai kuwa mwili huo wa binti yake umepatikana ukiwa haujaharibika kama ambavyo taarifa zinavyodai kwenye baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini. Katika taarifa ambayo imesambaa katika vyombo hivyo ikisimuliwa na mtu ambaye ametajwa kuwa ni mwanafamilia wa binti huyo, amesikika akisema kauli hii na hapa namnukuu: changamoto ya binti amepatikana, ameharibika, kichwani amebaki fuvu tu, macho hakuna, mazishi inategemea kesho kusafirishwa ama kuzika Dar es Salaam. Aidha, katika taarifa rasmi ambayo imetolewa na baba mzazi wa binti huyo inasema kuwa binti yake atasafirishwa na kwenda kuzikwa katika mji mdogo wa Tunduma mkoani Songwe. Hata hivyo, baba huyo ameongeza kusema kuwa Neema Masambo ambaye mwili wake ulipatikana awali katika maafa hayo ni binti yake wa kumlea. Hivyo katika poromoko hilo la ghorofa limesababisha kuwakosa watoto wake wa kike wawili. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Ainid Barbie.
Tumempata mtoto mwingine ambaye tulikuwa tunamtafuta tangu kipindi kile, ameweza kupatikana, anaitwa Bridget Pembela. Mwili wa Bridget umehifadhiwa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Neema ni baba mlezi. Neema na Bridget ni wanangu walioshare mama mmoja, lakini mimi nikiwa baba mlezi wa Neema Masamba. Hawa waliotangulia mbele ya haki tunamwachia Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba wa vyote. Sisi kama wanadamu hatuna jambo lolote lile ambalo tunaweza tukamzidi Mungu. Yeye anapanga na yeye ndiye mtoaji. Kwa yote yaliyotokea, hakika tunamwachia yeye. Sasa watu waliokuwa wanapotosha kusema tumemkuta, mara ameonekana, wanatuma kwenye vyombo vya habari, mara mwili hautamaniki, ni uongo na ni uzushi mtupu. Mtoto wetu tumemkuta akiwa amelala, amenyoka kabisa, yuko fresh kabisa, wala mwili wake haujaharibika, ni mwili uko salama kabisa. Mara baada ya kuchukua mwili Amana, tutampeleka katika kanisa la KKKT Tabata cha Ng'ombe. Baada ya misa ya mchana, tutaanza safari ya kuelekea mkoani Songwe, halmashauri ya wilaya ya Momba, katika mji mdogo wa Tunduma, mtaa wa Majengo B. Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na jitihada nilizojionea mwenyewe pale Kariakoo. Kazi haikuwa kazi rahisi wala nyepesi. Bahati nzuri mimi nilikuwa miongoni mwa wenzangu wanakamati waliounda kamati ya kwenda kuangalia kile kinachoendelea Kariakoo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiingia pale moja kwa moja site, eneo la tukio. Nilijionea jitihada za kazi zinazofanywa pale na vikosi kazi vya serikali. Walifanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa kwa kujituma, wamefanya kazi ya kuokoa Watanzania wenzetu. Kama familia tunawashukuru sana ndugu zetu, marafiki zetu waliokuwa karibu nasi kwa kipindi chote hiki cha tangu siku ya tukio. Tumekuwa na watu mbalimbali wamejitolea kwa hali na mali, wametufariji, hawafanyi kazi, shughuli zao zimesimama, wamekuwa wanafamilia wenzetu, wamejitolea vyombo vya usafiri. Kwa kweli Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Hatuna neno zaidi ya kuongea zaidi ya shukrani. Pia naishukuru serikali ya wilaya ya Momba. Mimi wakati wa kusafirisha mwili wa Neema nilibaki hapa jijini Dar es Salaam mpaka leo hii, lakini tumeshirikiana nao vizuri sana. Mkuu wa wilaya alinipigia simu, alienda pale nyumbani akiwa na dasi wake na viongozi wengine waandamizi wa serikali. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tunawashukuru na Mungu awabariki.